Gomesa Entertainment.
Ene mwana bakolena tuma makunimo natuma makunimo natijaga.
Mary! Mary!
Abe.
Njoo mwanangu.
Na kazi mara moja mama.
Njoo nisikilize mara moja.
Sawa nakuja.
Haya. Kazi hizo kazi gani zisizoisha toka asubuhi?
Asante.
Hujamaliza tu. Mwanangu. Vipi maendeleo?
Maneno Mungu anasaidia.
Na kuhusu lile swala la uzazi.
Bado tunahangaikia kuhusu mambo ya hospitalini.
Hospitalini? Hospitalini mmeenda mara ngapi?
Maana mara nyingi tu.
Mwenzako yeye analifikiriaje hili swala?
Hajafikiria chochote, ndio bado tunaenda hospitali.
Sasa mwanangu Mary, nataka unisikilize. Mimi mwanangu naona ukae chini na mwenzio mzungumze kuhusu kutafuta mganga.
Mama mganga tena jamani?
Mganga?
Hapana.
Hapana.
Kuhusu kwa mganga mimi hilo swala siliafiki. Mama yule mwanaume mimi namjua, hatuweza kukubali hilo swala la mganga.
Nasemaje mwanangu Mary? Naomba unisikilize. Naongea kwa mara ya mwisho. Kakae chini na mwenzio mzungumze kuhusu swala la mganga. Pengine Mungu akawafungulia huko mkafanikiwa kupata watoto. Wewe mwenyewe una hamu ya mtoto hapo ulipo.
Hamna.
Haya, kila siku hospitali hospitali imeshashindikana, mwaka wangapi huu? Kaa chini na mwenzio, nakuomba. Nakuomba mwanangu Mary nisikie.
Mama yule mume wangu mimi hatukubali kuhusu swala la mganga. Hawezi kabisa kukubali.
Nisikilize mwanangu Mary. Hata yeye anatamani sana kuwa na mtoto. Anakopita huko anakoshika watoto wenzie anaumia, anashindwa kukwambia. Wewe mwenyewe hapo ulipo utamani mtoto? Si unatamani mtoto? Ongea naye tu kwa upole atakuelewa. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Nashukuru mwanangu.
Basi ngoja niendelee na kazi zangu.
Haya mama, nenda kaendelee na kazi.
Ah.
Haya. Chai tayari?
Nishafika.
Haya, nakuja.
Ah, vipi?
Shwari, niambie. Leta habari.
Fresh.
Kuna mpya gani?
Sawa, ila mama anakusalimia.
Ah, nashukuru lakini wazima wote huko.
Huko wote hawajambo.
Nashukuru. Mchakato mwingine nasemaje?
Fresh, ila kuna kitu nasikia kuna wataalamu wa Kichina ambao wanashughulika na masuala ya uzazi.
Gani tena? Ndio. Na
Sasa nikaona bora nikwambie tujue tunafanyaje yani.
swala zuri. Swala zuri. Lakini Unakumbuka kwamba huu ni mwaka wa 5 sasa tunahangaika na hizo hospitali na hakuna majibu yoyote. Na hospitali ni hospitali, sababu dawa utakayokwenda kumeza nani Muhimbili ndo dawa utakayokwenda kumeza Mwananyamala. Lakini kuna mambo ambayo yako tofauti kidogo. Anko kuna ujumbe alinitumia leo asubuhi, kuna dogo alimpa. Sema tujaribu kupitia, then kama tutaridhika na huu na hivyo vitu basi tuonane na huyo mtaalamu. Mimi ningeonelea labda tungejaribu, pengine tunaweza tukapata chochote huko.
Lakini waganga hapa mjini wengi je, ni matapeli?
Anko kwanza amesema kwamba huyu mganga hivi karibuni ndo amehamia Dar es Salaam, lakini sio wa Dar es Salaam, na amekuja Dar es Salaam kwa kazi maalum tu, na atakapomaliza kazi hiyo ndipo ataondoka zake tena. Kwa hiyo sio wa Dar es Salaam.
Sawa.
Basi ndio hivyo, jaribu kupitia na wewe ujiridhishe pia, tujue tunafanyaje ili tuweze kumjibu anko kitu ambacho kipo sahihi,
Basi haina shida, nitalipitia baadaye.
au sio? Sasa hamna shida, kijiti kupokezana. Umerudi mama, na mimi basi wacha kidogo nikaangalia angalie mbele ya safari huko, walau naweza nikaokoteza chochote. Unajua kijiti kupokezana bwana, umerudi wewe na mimi wacha nitoke.
Sawa.
Haya.
Haina shida.
Mjomba.
Mjomba wangu nimekusikia. Mjomba wangu. Haya. Mjomba wangu tufanyaje? Ah, sasa tukia juzi.
Ah, salama. Sure.
Sawa.
Salama kwema. Vipi, mbona unaona umekaa ndani huko?
Ah, nipo bwana, Jumapili nipumzika kidogo na subiri chai hapo kidogo ili jioni niweze kutoka kidogo.
Ah.
Ndio shughuli kidogo bwana. Niangalie senti senti vyangu.
Ah. Ah. Vizuri. Mimi nimepita tu kubahatisha hapa. Nilikuwa sina uhakika kama upo au la.
Sasa karibu sana. Kulikoni? Ile mambo yetu unaambia mfwe sijui tunaenda hospitali tunaenda wapi?
Mjomba, swala lako mimi nimelifanyia kazi na kile kipeperushi ulichonigia nani nimefanyia kazi, nimekipitia, na hivi ninavyokuambia tu nimetoka nyumbani, nimemwachia mwenzangu na nimemsisitiza, nimemwambia akipitie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka nitakaporudi jioni tutajadili tena kwa urefu zaidi, tutapata usahihi. Kama sio kesho, basi itakuwa kesho kutwa.
Sawa sawa.
Mimi nitakuja hapa na mwenzangu kwa sababu ya kutupeleka kwa huyo mganga.
Au sivyo kama alivyosema kule, kama nilikwambia Mbagala.
Haina shida.
Sawa sawa, Mbagala kwa sababu tu. Mungu atajalia. Mungu nafikiri atafanya pesa.
Mjomba, inafika kipindi hata kama ninapita hivi nikiwaona watu wawili watatu wanafurahi tu na ya kwao, nahisi kama ninachekwa mimi mjomba.
Ndio mimi najua.
Kwa hiyo mjomba, mimi ninaumia sana na ule ushauri wako mimi nimeupokea vizuri.
Au sivyo eh? Ndio maana mimi nikarudi pale pale.
Basi mjomba, mimi nashukuru sana na nisikuchoshe mjomba.
Au sivyo eh? Nashukuru.
Mimi wacha nikuache kidogo.
Asante sana. Usisahau Jumanne bwana.
Sababu sisi vijana najua ndo pilika pilika zetu za mtu mweusi, muda wote sisi tunaangalia riziki.
Sawa. Sawa bwana.
Wacha nikapambane sehemu nyingine.
Haya, sawa mjomba bwana, nashukuru.
Mimi mjomba nakwenda.
Haya.
Haya, ubaki salama.
Haya.
Nakutakia weekend njema mjomba.
Hamna maneno mjomba.
Haya.
Haya.
Sasa kwa mujibu wa ramli, nikawa mwenye matatizo ni huyu mama huyu mwenye matatizo. Kwa hiyo tutakupatieni dawa, dawa hizo atakuwa na
Natuma makonemo natijaga nene mwana makole natuma makonemo natuma makonemo